Zari ameanzisha balaa jipya kabisa kwa Fahyvanny, na hii imetokea baada ya vijembe ambavyo amekuwa akiviandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwisho siku mbanga ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekiandika, na moja kwa moja kile ambacho amekiandika bidada Zari kupitia akaunti yake ya Instagram ni kwamba ni kitu ambacho kinamuhusu ama ni kitu asilia kabisa kwa upande wa Fahyvanny. Na mwisho siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake, wa kusikitika wakasikitika, wa kufurahia pia wakafurahia, na kile ambacho amekiandika Zari inaonyesha kabisa moja kwa moja yupo katika upande wa kina Paula Kajala. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu pia ambacho kimewasikitisha watu wengi sana ni pale ambapo Paula Kajala inaonekana kabisa ni mtu ambaye ameingilia katikati mahusiano ya kimapenzi kati ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kutokea Wasafi na Fahyvanny. Na mwisho wa siku mbaga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ambao wamesikika wakizungumza na kusema kwamba Paula Kajala ni mwanamke lakini pia ni binti mdogo kabisa ambaye anaendelea kukua. Kwa kile ambacho labda amemfanyia Fahyvanny ni kitu ambacho kinaweza kumtokea katika maisha yake ya mbeleni kabisa, na mwisho wa siku anaweza akajuta kusema kwamba kile ambacho amekifanya kwa Fahyvanny ni kitu ambacho kinaweza kumrudia tena mara nyingine, si ndio? Na mwisho wa siku bana, Zari akaandika kupitia kurasa wake wa Instagram vijembe ambavyo watu wakawa wamevichukulia katika upande negative sana, na akasema kwamba Zari pia naye ni miongoni mwa watu ambao pia inabidi wajiheshimu, lakini pia inabidi wakae mbali kabisa na haya matatizo ambayo yanatokea katika pande hizi mbili kati ya Fahyvanny pamoja na Paula Kajala. Mwisho wa siku miongoni mwa watu pia ambao wanaonekana kabisa wamempa kiburi Paula Kajala ni Zari kwa kile ambacho amekiandika. Na mwisho wa siku bana, banga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Zari kupitia akaunti yake ya Instagram. Banga zikawa ni nyingi sana, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika Zari. Na nikukumbushe kwamba miongoni pia mwa kitu ambacho watu wengi wakajaribu kukizungumzia ni pale ambapo inaonekana kabisa Zari ni mwanamke ambaye huwaga anapendaga matatizo sana kwa wanawake wenzake. Napozungumzia hilo utakuwa unakumbuka kabisa issue ya kwake Zari na mwanadada Wema Sepetu, na issue ambayo ilikuwa imepelekea kuingiza watu wengi sana kwenye kile ambacho huwa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya Zari pamoja na Wema Sepetu kuanza kutupiana vijembe kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mwisho wa siku bana, Zari ameandika kama hivi: mchongo uko hivi, sabuni ya unga Chrissoft ndio suluhisho letu siku hizi, hatuendagi kuwaroga tena wanaume zetu, ni mwendo wa kuwafulia nguo kwa Chrissoft, usichekwe huko mtaani kama shoga yangu aliyeibua mume, ni mwendo wa Chrissoft tu, yenye harufu nzuri na povu kama lote kwa buku moja tu. Chrissoft for everybody, au sio? Hiki ndicho ambacho amekiandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwisho wa siku kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika, watu wakawa wamekirelate na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya mahusiano ya kimapenzi kati ya Fahyvanny pamoja na Rayvanny Vanny Boy kuvunjika, na mwisho wa siku tunaona kabisa Paula Kajala ndo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wametamba sana kwa kipindi hiki katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Rayvanny Vanny Boy pamoja na Paula Kajala wameamua kuweka wazi kabisa mahusiano yao ya kimapenzi kwenye kile ambacho kilikuwa kimetokea siku za nyuma, si ndio? Mambo yalikuwa ni mengi sana kwa kipindi cha nyuma, watu walizungumza mengi sana kulingana na umri wa kwake Paula Kajala na mahusiano yake ya kimapenzi na mtu mzima Vanny Boy. Lakini mwisho wa siku kile ambacho kinaendelea sasa hivi inaonekana kabisa pia mama mzazi wa Paula Kajala, Kajala Masanja, pia naye ni mtu ambaye ameshakubaliana na hii hali, lakini pia ni mtu ambaye pia tumemwona karibu kabisa na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Bana, hii unasikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media. Hakikisha sasa subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupa taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutua mjini YouTube. Unakuwa kwanza kabisa kutazama. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Sasa sikiliza, katika mwaka huu hapa 2021 tushaamua kuwa ni kuendelea kumilikishana burudani za kuchade kabisa za kutosha kwenye kile ambacho kitafanyika kupitia KIM Media. Nazungumzia kwamba story zote kali ambazo zitakuwa zina happen kupitia mitandao ya kijamii tunakusogezea, alafu wewe unakuwa kwanza kabisa kwa kusubscribe na kugusa alama kengele hapo chini, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Na hii nakumbusha kwa mara nyingine tena ni Daily Dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani, hakikisha sasa subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Big shout out kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki. Bana, umetisha kila mwanamo chenye unafanya kila siku ni nzuri tamsafi OG. Nikukumbusha kama hii tushakumilikisha since day one kuwa ni kwako kabisa. Chenye wewe unachotakiwa kufanya muda huu hapa, Ama right now ni kuhakikisha kama unashare kwa washikaji zako zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, uendelee kushow love kwenye kile ambacho utakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media. Hakikisha kile ambacho unakienjoy kupitia KIM Media unawapa pia washikaji zako pia nafasi na mashavu ya kuendelea kutazama pia na kuendelea kuenjoy vizuri kabisa, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram page yangu natumia kama MC Otman, utakuwa umeitisha kinoma noma. Pia tu follow kupitia KIM Media, utakuwa pia umeitisha kinoma noma. Tu follow pia tutakufollow back, si ndio? Alafu mambo yatakuwa ni mazuri kinoma noma, kwa sababu mbanga ni nyingi sana mjini, so unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu kabisa na KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG bana. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.